Habari wenzangu, habari za mihangaiko. Haleluya. Maisha yanasemaje? Mimi kimefanya nikakuja nikakaa hapa leo, nikaona hata ni bora nikae mwenyewe. Nimekuwa nimekaa vizuri na Juma kwao. Kidogo Juma anaanza kupiga story na wazazi wake, anaanza kuelezea jinsi amekuwa tangia awe mdogo kama yatima. Anaelezea safari ya kuwa yatima na anaelezea wazazi wake. Imagine ingekuwa wewe, ungemkimbia?
Wewe mkazi wa Kitale ama yule uliyekuja tu kutalii huku Kitale, nataka nikwambie, sijui kama ushakula hii. Sisi kama wana Jlux Company tuna hoteli zetu huku Kitale, na pengine tuseme umekuja kutalii Mount Elgon National Park, uko hapa Kitale, nakwambia hoteli bora ni Jlux Hotel.
Ndio hii hapa hoteli yetu, mtazamaji, ndio hii hapa hoteli yetu. Usidharau wembamba wa reli. Hii hoteli ina ofa nzuri sana, na watu wengi sana wanaipenda. Tuna serve maelfu ya watu kwa siku moja. Ndio hii sasa mtazamaji, unajionea vizuri. Ndio hiyo. Ione hadi upande wa mbele, ione. Tuwakaribisheni tu nyote, uwe pastor, uwe mwanasiasa, uwe comedian, uwe yani mtu yeyote tu tunakaribisha kuja kula kwa hoteli yetu. Hoteli yetu ina services poa sana, wewe mwenyewe utazipenda.
Tuna vyakula aina mbalimbali, tuna vyakula kama vile, mfano tu wa vyakula ni kama vile ugali makalava, ugali msheveve, ugali sarati. Alafu tena uzuri tena tuna ofa. Ukishakula kwa mfano ugali makalava hivi umemaliza, tunakupa ofa. Ofa yetu tunakupa kitu kama ugali nderema, uteremshe nayo. Lakini tena uzuri tuna delivery. Ukishakula hivi vyote ushibe, tunakudeliver hadi kwako. Tuna wheelbarrow zetu.
Unaiona mtazamaji, hii ni Faster Wheelbarrow made in Kenya. Hii inakufikisha kwako dakika 0.
Ukishashiba sana tunakubeba, tunakupeleka hadi kwako. Kuja kula kwa hoteli yetu. Tuna services nzuri sana, tuna serve mgeni vizuri sana. Tunawapenda sana sisi kama wana Jlux. Hoteli si hoteli, bali hoteli ni Jlux Hotel. Tunawapenda sana. Hivi kama ukisikia tu eti mtu amekata kamba, yani mtu kukata tu kamba ni kukufa. Na mimi nikawa najiuliza, na kukata waya je? Sasa kama kukata kamba ni kufa, basi tuseme kukata waya ni kufa kufu hadi siku ile Yesu atarudi kuchukua wale wamekufa na wale wako hai, wewe huwezi fufuka. Juu ni kukata waya.